Haleluya.
Iliyowekwa kwenye mashamba.
Tuna kichwa cha somo kinasema saa ya kutoka. Saa ya kutoka ndilo somo ambalo tunatembea nalo ndani ya wiki hili, saa ya kutoka. Lakini kabla ya somo, hebu fumba macho tumsite na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la kwako lenye uweza na nguvu na mamlaka, utukufu na sifa na heshima zako, hatuchoki kuomba wala hatutochoka kuomba. Asante Roho Mtakatifu kwa kila ambacho umekifanya katika ibada hii ya Bwana. Asante kwa kuponya uliowaponya, asante kwa kuwafungua uliowafungua e Bwana. Asante Mtakatifu, utukufu na sifa na heshima zako. Hatugawani utukufu na wewe wala hatuchukui hata tone la utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunatulia tena tule na kunywa kutoka kwako. Tunatulia utufundishe neno e Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu tufunike sasa kwa upako wa kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu tunakata mawasiliano na kuzimu na eneo hili. Kata mawasiliano na ardhi eneo hili na kuzimu, hewa na upepo na kuzimu, anga la mahali hapa na kuzimu, jua, nyota na mwezi na kuzimu, kwenye sayari na kuzimu, katika jina la Yesu, kwenye madhabahu na kuzimu. Ninasambaratisha kabisa katika jina la Yesu minara yao ninailipua na kuiangusha chini. Kila kinachowapa mawasiliano kutoka hapa kuelekea kuzimu ninakilipua kwa jina la Yesu. Ninatuma makombora mazito zaidi ya nyuklia zilizotengenezwa Marekani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunajiconnect sasa sisi na mbingu, sisi na madhabahu ya Mungu. Tunajiconnect masikio yetu ya rohoni na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tufundishe. Tumia kinywa changu na sauti yangu kusema na baba huyu aliyefika mahali hapa, kusema na mama huyu aliyefika mahali hapa, kusema na kijana huyu wa kike na wa kiume na mtoto pia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neno lililoovu lisitoke kinywani mwangu, bali jema lenye neema, jema lenye kulifaa kanisa, jema lenye kufaa maisha ya watu ya kila siku, jema lenye kuvusha watu kutoka hatua moja ya kiroho kwenda hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Tuseme tena amen. Amen. Ikiwa ni siku yetu ya tatu ya semina, tuna kichwa cha somo kinasema saa ya kutoka. Saa ya kutoka. Haleluya. Jana tulisoma kitabu cha Mwanzo 12, nafikiri mstari wa kwanza, tukaona Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe baraka, nami nitakufanya uwe taifa kubwa. Katika kukubariki nitakubariki, nami nitalikuza jina lako. Lakini tunaona hivi vitu vyote Mungu anataka avifanye baada ya Abraham kutoka katika eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, kutoka kwenye eneo ambalo Mungu hakumkusudia Abraham na kuenda kwenye eneo ambalo Mungu amemkusudia Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia vizuri pale utakuta eneo lile haitwi Ibrahim, anaitwa Abraham. Ni majina mawili tofauti. Baada ya Abraham kutoka na kuelekea ambako Mungu alimtuma aelekee huko, tukaona Mungu anambadilishia Abraham jina, anamuita Ibrahim. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Abraham ni kwamba umekosea. Abraham, umechemka. Tunaona Sara alikuwa anaitwa Sarai, Sarai wakati wapo kule hawajatoka. Walipotoka na kuelekea Kanani, akabadilishiwa jina akaitwa Sara. Akamwambia jina lako utaitwa Ibrahim na mke wako utamuita Sara. Mwanzo alikuwa anaitwa Abraham, Mwanzo alikuwa anaitwa Sarai. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Sarai ni kwamba umechemka. Ukimuita Abraham ni kwamba umechemka. Hapo amina ndio hakuna. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kati ya Abraham na Ibrahim jina lililobeba baraka ni Ibrahim, sio Abraham. Kati ya Sara na Sarai jina lililobeba baraka na umama wa mataifa ni Sara, sio Sarai. Kwa hiyo fuata lile lenye upako. Usimwite tu mtoto jina tu kwa sababu hilo jina liko kwenye Biblia. Mwingine akamwita mtoto wake Herode kwa sababu tu alilisoma kwenye Biblia akaona Herode, asema ya kwenye Biblia ndo mazuri. Kumbe Herode ndo yule aliyesulubisha Yesu. Kwa hiyo dogo litakuwa linamsulubisha Yesu kwa matendo yake. Haleluya. Haleluya. Kwenye Biblia kuna majina mabaya na mazuri. Majina mabaya yaliwekwa kwa ajili ya watu wabaya waliokuwepo nyakati za Biblia kutufundisha sisi kwamba kuna watu walifanya ubaya sana kwa Mungu wakawekwa kwenye Biblia, na kuna watu walitembea na Mungu wakafanya cha Mungu kwa sehemu kubwa wakawekwa kwenye Biblia. Kwa hiyo wabaya na wema waliwekwa ili sisi tuje tujifunze kupitia kwao. Kwa hiyo chambua kwenye Biblia mtu aliyeitwa na hilo jina alilokuwa nalo huyo mtu, huyo mtu alikuwa ni wa namna gani? Kuna baba mmoja kwenye Biblia, nafikiri kwenye kitabu cha Wafalme, alikuwa anaitwa Nabali. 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 Nabali yeye alitendewa mema sana na Daudi. Daudi alipokuwa na shida na chakula, alipowatuma watumishi wake, Nabali akaenda kule akawafukuza. Daudi alipopeleka pewa hizo taarifa kwamba bwana tumefukuzwa na kunenewa mabaya, akasema sasa twendeni tukamtandike. Mbona sisi tulimtendea mema yeye na watu wake, yeye ametutendea mabaya, twendeni. Wakati wanaenda, watumishi wa Nabali wakamuona Daudi kwa mbali na jeshi lake, wakajua huyu ameshakosea. Wakaenda wakampasha habari mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa nani?
Abigaili.
Yes. Kumbe kuna wasomaji wa Biblia. Very good, darasa zuri sana hili. Alipopewa habari Abigaili, Abigaili akaandaa vitu vyote ambavyo Daudi alikuwa anavihitaji. Kabla hajafika akamkimbilia huko huko, akapiga magoti akamwambia, Bwana msamehe mume wangu, sawa sawa na jina lake na upumbavu anao. Hebu sema sawa sawa na jina lake. Maana yake jina lake ni la kipumbavu na yeye mpumbavu. Sio mimi nimesema, soma kwenye Biblia. Aliyesema ni mke wake Nabali. Sema huyu sasa na jina lake na upumbavu anao, achana nao, nisamee mimi tu Bwana. Ulivyohitaji vyote hivi hapa, tunajua ulitutendea mema sana. Kwa hiyo unaweza ukamuita mtoto wako Nabali akawa pumbavu. Hapo amina hamna hapo. Sijui kuna akina Nabali huko ukalikuta tu kampachika. Kwa hiyo tunaona Abraham anaitwa Ibrahim, Sarai anaitwa Sara. Kwa nini? Ni majina ambayo yalibeba kitu ndani. Kwa hiyo kwa sababu Ibrahim aliahidiwa ukuu, alikusudiwa ukuu, akapewa jina ambalo linafanana au lina kitu kile ambacho Ibrahim anatakiwa awe nacho. Ndio maana Mungu akaamua wabadilishie majina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tunaona lakini baada ya kutoka ndipo Ibrahimu anabadilishiwa jina. Wana wa Israeli waliishi Misri miaka 400. Taifa la Mungu bora kupita mataifa mengine yote. Waliishi utumwani miaka 400. Maana yake walipoteza ubora wao wote, kwa sababu badala ya wao kuwa na watumwa, wao ndio wakawa watumwa. Badala ya wao kuwa na maisha bora, wao ndio wakawa na maisha duni. Badala ya wao kujengewa mji wao na nchi yao, wao wakaanza kujenga miji ya watu na nchi za watu. Badala wao kuwa na nguvu, wao wakawa dhaifu. Haleluya! Maana yake walipoteza ubora wao. Wamekaa miaka 400 ni watumwa wa watu, wanawatumikia watu, ni wanyonge, ni dhaifu.
Lakini ukisoma Biblia neno linasema ndiyo taifa teule la Mungu duniani. Maana yake tunategemea wao, wengine ndio wao watumwa wao. Tunashangaa wao ndio wanaokuwa watumwa wa wengine. Tunashangaa mpaka Farao anapata jeuri na kiburi cha kumwambia Mungu siwaachi. Farao anatoa wapi hicho kiburi? Maana yake hawa watu wamepoteza ubora, wamepoteza heshima yao yote. Ndio maana barabarani tunaona tena wanapigana na mataifa mengine. Mataifa mengine wako tayari kupigana nao, wanaibuka wanapigana nao, wanajua kabisa hawa ni watumishi wa Mungu, wanajua kabisa hili ni taifa la Mungu, wanaibuka wanapigana nao. Kwa nini? Walipoteza ubora. Haleluya! Sasa Mungu akawa anawatoa kwenye ile hali ya kupoteza ubora, akataka kuwarudishia ubora wao. Ndio maana akawaahidia kuwapa nchi iliyojaa maziwa na asali, furaha na amani na kila kitu, ili kurejesha ubora wa wana wa Israeli. Haleluya! Maisha unayoishi yamkini umepoteza ubora wako, afya uliyo nayo sio ya kwako, umepoteza ubora wa afya yako. Haleluya, haleluya. Kiwango cha chakula unachokula ni kwamba ni kwa sababu ulishapoteza ubora wako. Unajua nyama tu kwa wengine unajua ni mtihani, eh? Hebu sema mtihani. Hey. Ni matembele, mchicha, Chinese, figiri, maboga, maharage, ile mnaitaka sukuma wiki, cabbage. Amejitahidi sana kanua dagaa wa Mwanza. Yaani hapo watoto hiyo siku wameona sasa mama leo katutoa out dagaa. Hawa watu wamepoteza ubora wao. Haleluya. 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 Naomba nikutangazie tangazo. Sio mwaka wa figiri, sio mwaka wa michicha, sio mwaka wa matembele, sio mwaka wa nini ile mnatwanga visamvu, sio mwaka wa dagaa. Yaani kula dagaa kwa sababu umezikumbuka. Twanga nguniani kwa sababu umezikumbuka. Kuna watu wanakulaga nani zingine chungu kweli kweli, yani mboga zingine chungu, lakini wao wanaziona tamu. Wamepoteza ubora hawa. Mimi nakwambia kweli. Utasikia hii bwana, ukitaka uipike vizuri iwe nzuri hii, ukishaichemsha maji ya kwanza ya mwage. Huo ni ufundi wa umasikini. Maana kuna vitu vitamu, kwa nini ule vichungu mpaka vije kuwa vitamu? Kwa nini ukibadilisha kichungu kije kuwa kitamu wakati viko vitu vitamu original tu? Unanunua kitu tu kitamu unakichemsha kidogo basi, mpaka umwage maji ya kwanza, umwage maji ya pili, hadi uje ukute utamu imesharendemka. Kwa nini? Ni kwa sababu watoto wa Mungu wamepoteza ubora. Mimi nakwambia kweli, wamepoteza ubora wao hawa. Kula mboga za majani kwa sababu umezikumbuka, kwa sababu unataka na zenyewe ziwepo kati ya mboga zilizopo, sio iwe torati. Mwambie jirani yako sio torati, mwambie sio liturujia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zaburi 8 sura ya 4. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitiacho njia ya baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Umemfanya mtu ni kitu gani hata umwangalie, na binadamu hata umkumbuke? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Haleluya. Unaona hapa mdogo amefanywa punde kuliko nani? Mungu. Mdogo.
Dhaifu, aliyedharauliwa, mwenye afya mgogoro, asiyejielewa, mtwanga visamvu kila siku. Unajua kuna familia watoto hata soda tu hawazijui. Ndio maana mgeni akija ukimnunulia soda, watoto wote wanakusanyika hapo, wanamtazama mgeni anapoinywa ile soda. Mgeni akinywa unashangaa anameza mtoto. Unashangaa watoto hawamwachi mgeni. Soda ya 400, ya 500, 600 hawazijui. Ni kitu cha pekee sana kwao, ni kinywaji cha pekee. Yamkini hata sikukuu hii ukuwanunulia, na kama uliwanunulia basi watano waligawana chupa moja. Sema mimi ni aneni, mimi ni aneni, watoto wangu, mnajua mnatakiwa mpendane, mpendane. Unawafundisha upendo kwa lazima, yani ni kwamba maisha yako yanawafundisha watoto upendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka turudishe ubora wa maisha yetu, ubora wa maisha ambao Mungu alitupa ubaki pale pale, tunaurudisha kwa jina la Yesu. Na mwaka 2016 tutatembea na ubora ule ule. Ulikuwa una mipango mikubwa, tunarudisha mipango yako mikubwa mwaka 2016 kwa jina la Yesu. Mwaka 2016 ni mwaka wa mipango mikubwa. Hebu sema mipango mikubwa. Sema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Haleluya. Maana yake utawaza kama Mungu, utakula kama Mungu, utatembea kama Mungu, utavaa kama Mungu, kila kitu kama Mungu. Na Mungu tunajua ni mfalme wa wafalme. Wewe lazima uwe mfalme wa ubaruku. Haleluya. Haleluya. Watoto watakula kama watoto wa mfalme, maana humu ndani yuko mfalme. Mungu amemfanya bora kuliko malaika, amemfanya bora kuliko Mungu. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika, maana wewe ni mheshimiwa humo ndani. Haleluya. Hebu sema ninarudisha ubora wangu kwa jina la Yesu. Ninarudisha mipango yangu mikubwa kwa jina la Yesu. Ninarudisha chakula bora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali duni ya maisha mwisho 2015 kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa 6, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Rudisha kidogo hiyo nyuma ita hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amemweka wakfu, amemweka wakfu katika kazi za mikono ya Mungu. Ngoja tulirudie tena kulisoma hilo kidogo hapo. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umepitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umemweka wakfu kwa kazi, yani Mungu kakuweka wewe wakfu kwa kazi za mikono ya Mungu. Manake kila kilichoumbwa na Mungu, Mungu amekiweka mikononi mwako. Yani amekuweka wakfu wewe ukimiliki na kukitawala na kukitumia. Kakuweka wakfu. Haleluya. Anasema umepitia vitu vyote chini ya miguu yake. Manake chini ya miguu yako, maana yake uko juu yake, haviko juu yako. Ndio maana kuna mtu fulani alimuomba Yesu sijui akamponye mwanake. Yesu akasema mtakuja, akamwambia Bwana, mimi ni mtu mwenye cheo, nikimwambia mtu nenda huenda, nikimwambia huja anakuja. Haleluya, haleluya. Mwaka 2016 ni mwaka wa kumwambia we nenda, anakwenda, we njoo, anakuja. Haleluya, haleluya. Mungu aende akaviweke vitu vyote chini ya miguu yako, vitu vyote vilivyo bora, akupe watu watakao kutumikia. Utakayemwambia nenda sokoni ukanunue hiki afu lete, anaenda anakuja. Huyu unamtuma, huyu anakuja, huyu anakwenda, huyu anakuja. Mungu aviweke, awaweke hao watu chini ya miguu yako. Haleluya, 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 haleluya. Kazi, kila kazi ya mikono ya Mungu, Mungu aiweke mikononi mwako, maana yake umiliki na kutawala Na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale duniani. Maana yake akawe mtawala wa duniani, maana yake Mungu wa dunia. Mimi nakwambia kweli, kama yeye anavyotawala huko mbinguni, alimuumba mwanadamu ili aje atawale duniani. Maana yake atawale kila kitu ambacho Mungu amekiweka duniani. Ndio maana mimi nasemaga hivi, nikikutana na simba sikimbii. Mimi sikimbii kabisa. Haleluya. Mimi sikimbii mchana kweupe. Kwa nini? Nimepewa nimtawale simba, mimi sikimbii. Kama unaye mlete. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo imani ya chenchi chenchi huwa sinaga. Haleluya. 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 Najua kama pepo ninaliambia toka linatoka, simba kumwambia kaa kimya na wewe anakaa kimya. Kwa nini? Nimepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala kila kilicho duniani, kiwe kinaonekana, kiwe hakionekani, ili mradi kipo duniani, mimi ni mmiliki na mtawala wa hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Unajua shetani alitolewa mbinguni akatupwa duniani, maana yake alishushwa cheo, alishushwa wadhifa, alishushwa ubora. Maana yake wewe na mwanadamu ni sawasawa, na dunia nimempa mwanadamu. Maana yake shetani utakuwa chini ya mwanadamu. Ndio maana tunamwambia toka, anatoka kwa sababu yuko chini yetu. Haleluya. Shetani alipotupwa aliondolewa ule ubora wa kimungu, akatupwa duniani, alafu dunia akupewa shetani, tulipewa sisi. Baba akukaa kikao huko mbinguni akasema na tuumbe shetani akatawale dunia, na tuumbe mtu, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, then akatawale wapi? Duniani. Maana yake kila anayekuja duniani atatawaliwa na mwanadamu, kwa sababu dunia alipewa mwanadamu, sio shetani. Ukiona shetani anakutawala ni kwamba umeondoka kwenye ubora wako. Haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Mstari wa 7, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho chini njia za baharini. Manake Mungu kakupa wewe, amekufanya mkubwa punde kuliko hata yeye. Manake amekumilikisha, amekutawaza juu ya kazi za mikono yake. Maana yake usiongoze wewe. Ndiyo kisa cha Yesu kuwaambia kina Petro, nitawapa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Maana yake Mungu anamsikiliza mwanadamu anachokisema duniani. Hivi kwa nini usiwe mlopokaji tu kwa Yesu? Maana Yesu anasikiliza wewe unachosema. Maana Mungu anasikia wewe unachosema. Hivi kwa nini usiwe tu unasema tu, unasema tu, unasema tu? Maana mbingu zinakusikiliza wewe. Lolote utakalolifunga duniani na mbingu zinafunga, na lolote utakalolifungua duniani na mbingu zinafungua. Hivi kwa nini utumie hiyo mamlaka wakati Mungu amekufanya punde mkuu kuliko yeye? Tukasoma jana habari za Ezekiel. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanipeleka kwenye bonde limejaa mifupa, akaniambia mwanadamu, yaweza kuishi? Mwanadamu akajibu akasema, Bwana mimi sijui hii, unajua wewe. Akasema hivi, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie mifupa mikavu, Bwana anasema unaweza kuishi. Ni mwanadamu anaambiwa na Mungu. Kwa nini? Mungu anataka muonyeshe mwanadamu kwamba mamlaka zote za duniani nilikupa wewe. Maana yake wewe unaweza ukaifanya mifupa mikavu ishi, na wewe unaweza ukaifanya iwe hivyo hivyo. Maana yake wewe unaweza kufanya lolote unalotaka lifanye likawa. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema narudi kwenye ubora wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitatiisha, nitatiisha kila kiumbe.
Ubora. Walikuwa wanafanya vizuri sana darasani, lakini wamekuja kushangaa sijui wanaangukaje angukaje kwenye mitihani. Unakuta kwenye masomo tu ya kawaida yuko vizuri, kwenye mitihani ya kawaida yuko vizuri, yaani darasani tu watu wanajua yeye, wewe ni kichwa, twende sasa kwenye mitihani. Unakuta watu wamechukua nafasi yako, manake umepoteza ubora, manake haupo kwenye ubora wako, manake unatakiwa urudishe ubora wako, manake unatakiwa urudishe heshima yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua shetani ni bingwa wa kutafuta vitu vilivyo bora. Shetani akija kwenye familia yako anaangalia mtoto kichwa, ndio huyo anamuingia. Akilikuta zembe zembe tu, shetani hapana hayatakaji hayo. Zembe zembe tu la ajabu ajabu tu hakuna. Anatafuta vitu vilivyo bora ili avitumie kwa manufaa yake, ili avitumie kwa faida yake. Kwa hiyo shetani anatumia kitu kilicho bora. Kemea pepo. Yule mtu akishafunguliwa au liulize pepo, kwa nini umemwingia huyu mtu? Utasikia ana nyota nzuri sana, ana nyota nzuri sana, ana nyota nzuri sana. Sijawahi kuona pepo linasema huyu ni bwege sana, huyu ni bwege sana, huyu ni bwege sana. Shetani haingii zuzuzuzu. Anatafuta kitu kilicho bora. Utasikia ana akili sana, ana akili sana. Kuna wabibi fulani watatu walimuingia bibi fulani Kyela. No. Mbeya mjini pale nilipokuwa nafanya semina. Nilipokuwa ninawauliza kwa nini, nasema we, hey, yaani huyu tukimruhusu asome watoto wetu wote wataonekana wajinga hapa. Na huyu anapendwa sana na ana nyota nzuri sana. Ha. Kumbe Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shetani anatafuta kitu kilicho bora. Na ukiona unapita kwenye misukosuko fulani kwenye maisha yako, kuna kitu kilicho bora shetani anakitafuta hicho akitumie yeye. Kuna watu wana mipango mikubwa sana, shetani kawaburuga buruga kweli kweli. Akipiga hiki akiendi, akipiga hiki, lakini ana mipango mizuri. Amepanga afanye 1 2 3, aje apate 1 2 3. Alipopata tu ile fedha, alipopata tu ile milioni 5, alipopata tu ile milioni 10, we lilipoibukia tatizo huko sijui kwa nyumbani kwao sijui wapi, ghafla nini, wanakutoa kwenye ubora wako, hawataki ufike kwenye ubora wako. Watoto wanaanguka anguka kule shuleni, hakuna watoto mabwege shuleni wanaoanguka anguka, wanaoanguka anguka, ulize historia zao za hapo darasani, ndio wanaoanguka, ndio shetani ambao anawatumia hao. Shetani hatumii kitu la ajabu ajabu, mtoto wa ajabu ajabu. Shetani ni bingwa wa kutafuta vitu vilivyo bora, na sisi tumemjua leo kwamba anatafuta vilivyo bora, na sisi tunarudisha vilivyo bora vyetu vyote alivyovichukua, vyote anavyoishi navyo, vyote vinavyowafanikisha wachawi kimsingi ambavyo ni vya kwako, tunavirejesha leo. Leo vinarudi. Leo ni siku ya kukusanya. Wana wa Israeli walikusanya kila kitu Misri, wakaenda nacho Kanani. Kusanya kila kilicho chako. Haleluya. Musa akawaambia hivi, hatutaacha hata ukwato, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu, kondoo zetu, ng'ombe zetu, kuku zetu, kila kilicho chetu, paka wetu hatutawaacha, hatutaacha hata ukwato. Kila Haleluya. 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 Kwa nini Farao anaambiwa awaachie wana wa Israeli, anawang'ang'ania? Kilitokea nini? Wana wa Israeli walikuwa bora kwenye nchi ya Misri. Wana wa Israeli ndio walioikuza nchi ya Misri. Uchumi wa wana wa Misri ulikuzwa na Waisraeli. Farao anaambiwa achia watu wangu wakanitumikie. Anasema Bwana ni nani? Akamwambia nitakuonyesha na utajua Bwana ni nani. Haleluya. Haleluya. Mwisho wa siku tunaona Farao mwenyewe ananyoosha sentensi mwenyewe kwamba sasa nendeni mkamtolee Bwana dhabihu, nendeni mkamtumikie Bwana. Yeye mwenyewe akanyoosha maelezo, aliyekuwa hamjui Bwana. Angekuwa hamjui Bwana asingesema nendeni mkamtumikie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ambaye alikuwa anajifanya hamjui Mungu wako, anajifanyisha hamjui Mungu wako, wiki hii atamfahamu, atamuelewa, atamuelewa, atamuelewa. Wiki hii ni wiki la Jehova kueleweka. Haleluya. Wiki hii ni wiki la Mungu unayemuomba kila siku mahali hapa. Unasema Baba, katika jina la Yesu, unikumbuke Bwana, nikumbuke mtoto wako. Mume ananitesa, watoto ananitesa, maisha ni magumu. Ni siku ya kujulikana, lazima ajulikane kama alivyojulikana kwa Waisraeli, kwa Wamisri pale akawatandika. Wiki hii lazima ataeleweka, watamjua tu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu alitaka kuwarudisha wana wa Israeli katika ubora wao. Haleluya. Haleluya. Wamesharudi kwenye ubora wao. Ndio maana taifa lolote likichokoza Israeli limekwisha. Limekwisha. We angalia historia. Kipindi fulani dunia ikakubaliana kwamba kuwatenga Israeli kwa sababu ya kuwapiga Wapalestina sana. Sema wote tuwe kinyume nao, kinyume nao, kinyume nao. Na Tanzania nayo kipindi cha Kikwete ikawa miongoni. Watu wakatuma ujumbe kwa Kikwete wakamwambia sisi huko hatumo. Ukijifanya kiherehere kukubali sisi huko hatumo, achana na huo mpango. Akaachana nao. Haleluya. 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 Watanzania tunajua Biblia iko hai. Tunajua aliyeiandika Biblia yuko hai. Alisema hivi, alimwambia Ibrahim, nitakufanya taifa kubwa na kukubariki. Nitamlaani kila atakayekulaani. Atakayekubariki nitambariki. Haleluya. Kwa hiyo kila anayeinuka kupigana na Israeli analaaniwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Walokole wakamwambia hivi, humu ndani unamotuona wengine weusi ni Waisraeli. Kwa hiyo ukiikataa Israeli utuondoe na sisi utupeleke Israeli. Haleluya. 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 Nikaona aliyesema hivyo kasema vizuri sana, nikausindikiza huo ujumbe kwenye mtandao. Nikawaambia hivi, mimi kara yangu kweli kabisa ni Mtanzania, lakini damu yangu ni Mwisraeli kabisa. Haleluya. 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 Biblia inasema itakieni amani Israeli, itakieni amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu alikuwa anawarudisha wana wa Israeli katika ubora wao. Ndio maana hata vitokee vita dunia ipigane na Israeli watatandikwa tu. Yaani wakubaliane wote. Haleluya. Haleluya. Kama aliwachinjia watu baharini, anashindwaje kutuchinjia sisi kwenye ardhi?
Si atasema tu haya ardhi na wewe funua mdomo, meza hao watu. Bali ilifunua kinywa chake ikameza. Wana wa Misri wote wakaishia pale. Wakaanza kuimba wimbo farasi na wapanda farasi. Haleluya. Haleluya. Unajua Wamisri walikuwa wanawadharau sana Waisraeli. Wakaona yale kazi yao ni kulialia tu. Ngoja tuyafuatie. Wakati tunayafuatia yakaanza kulialia. Unajua yalianza kulia kweli. Pale bahari ya Shamu ni machozi na makamasi. Nakwambia waliokuwa wanalia sio wamama, sio watoto. Ni majemadari wa jeshi la Israeli. Makamanda. Wakicheki makamanda wa Misri wale, sema mama, tulikwambia tuache Misri Musa, si tulikwambia tutakutandika Musa. Tulikwambia tuache Misri. Ni mazee na vipara vyao na mandevu yao yani. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anawarudisha kwenye ubora wao, akamwambia hivi Musa, waambie watulie wakauone mkono wa Bwana. Hao Wamisri wanaowaona leo hawatawaona tena milele. Mimi niko ninapigana mwenyewe. Haleluya. Maana nataka nikurudishe kwenye ubora wako, lazima nipigane na adui yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo walirudishwa kwenye ubora, taifa likawa bora, familia zikawa bora, afya bora, elimu bora, kila kitu kikawa bora, kwa sababu walipewa nchi bora. Kanani hakuna zao linakataaka pale. Hakuna. Yaani hakuna. Wanachotaka ile ardhi wanaenda nayo sehemu zingine, yani wanaenda kuambukiza, yani upako wa kule kwenye ardhi zao. Kule embe sio embe, ni spika ya besi. Tikiti sio tikiti, ni spika, ni spika la besi. Waulize wale wapelelezi walioenda kupeleleza kwenye ile nchi kabla hawajafika, wakaona hii bwana hatujawahi ona. Wakachuma zabibu, wakachuma sijui matunda gani, wakawapelekea, sema ndo haya. Watu wote, hii ni zabibu, ni kichwa cha mtu, wasema ni zabibu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ile ardhi sio dhaifu. Sio dhaifu, ni ardhi ya kipekee. Mungu alipowaahidia Kanani alikuwa anajua anakowapeleka. Wakaone utofauti kati ya nchi walizotoka na nchi ya Kanani. Haleluya. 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 Hujawahi ona ile mafuta tunanunuaga ya kutoka Israeli, kachupa kadogo hivi 5,000. Wakati huku likolie hivi elfu ngapi? Kolie hilo mzee. Ampikiage nyoo kwa akina mama au ndio nyie ambao maisha yenu yalishavurugwa ni vikoroboi. Tunaomba koroboi mbili. Nipimie vipimo viwili ujue ni kichupa ni kipimo cha 100 100 kile. Kwa hiyo hata bei tu za lita 5 hamjui, za lita 10 hamjui. Rudi katika ubora wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema ni saa ya kurudi kwenye ubora wangu. Ninarudi kwenye ubora wangu kwa jina la Yesu. Sema Yesu, ninakudai ubora wangu. Rudisha ubora wangu. Rudisha maisha yangu. Rudisha mema yangu. Sema ewe mtu mbaya uliyechukua vitu vyangu,